Aina tano ya karma ambazo mtu anaweza akazipata katika mahusiano au katika ndoa. Ni muhimu sana kujua kwamba kila mmoja anafahamu maana ya karma. Karma ni ile hali ambayo huwa inatokea kwa mtu kama alishawahi kufanya matendo mabaya kwa watu, kwa hiyo yale matendo mabaya yanamrudia yeye. Kwa hiyo hapa nimeweza kusogezea aina tano ya karma ambazo huwa zinatokea katika mahusiano au katika ndoa pale ambapo wewe mwanamke au wewe mwanaume ulikuwa unaumiza watu wengine walikuwa wanakupenda, hali ambayo unaweza kujikuta umeingia katika mahusiano serious au katika ndoa serious, alafu hayo mambo yakakurudia wewe. Kwa hiyo nimeweza kusogezea aina tano ya karma ambazo huwa zinatokea katika ndoa au katika mahusiano. Karma ya kwanza ni karma ya kihisia. Ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama wewe mwanaume au kama wewe ni mwanamke ulikuwa unatesa mtu aliyekuwa anakupenda kihisia, basi na wewe endapo kama utaingia katika mahusiano sahihi au katika ndoa sahihi, basi na wewe hii karma itakurudia ya kuteswa kihisia. Nafikiri unafahamu maana ya kihisia. Mfano unamwambia mtu una hisia ya kufanya faragha, anakunyima au anakujibu majibu ambayo hayana msingi. Kwa hiyo hata kama na wewe ukiingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi, na wewe kitakurudia hiki kitu ambacho ulikuwa unamfanyia mtu au watu uliokuwa nao katika mahusiano hapo awali. Na pia aina ya pili ya karma katika mahusiano, katika ndoa, ni karma ya mawasiliano. Ni muhimu sana kujua kwamba karma huwa haimwachi mtu salama. Kama ulikuwa katika mahusiano na wanaume au na wanawake, katika swala la mawasiliano ulikuwa haumpi kipaumbele, yani mpaka akupigie, mpaka ajipembelezeshe anapokuwa anaongea na wewe, basi na wewe kama utaingia katika mahusiano sahihi au katika ndoa sahihi ambayo wewe unahisi kwamba ni sahihi kwa upande wako, basi na hii karma itaweza kukurudia kama ulikuwa unawafanya watu wengine katika swala la mawasiliano. Na pia karma nyingine ya tatu ni karma ya uongo. Ni muhimu sana kujua kwamba hii huwa inawakumba sana watu ambao ni waongo katika mahusiano, katika ndoa. Yaani unaweza kuwa mwanamke au mwanaume alishawahi kuwa na wanaume, mwanamke mfano mwanaume alishakuwa na wanawake wengi afu akawa ni mwongo mwongo. Hata kwa upande wa mwanamke kama alishakuwa na wanaume wengi afu akawa ni mwongo mwongo, endapo kama ataingia katika ndoa au katika mahusiano ambayo yeye ameamini kwamba ni sahihi, basi anaweza akakumbana hii karma ya uongo. Kwa hiyo ni mojawapo ya karma katika mahusiano au katika ndoa. Na pia karma nyingine ni ya utegemezi. Ni muhimu sana kujua kwamba karma ya utegemezi pia inaweza ikamkumba mwanamke au mwanaume kama ataingia katika mahusiano au katika ndoa ambayo yeye anahisi ni sahihi. Yaani endapo kama wewe mwanamke ulikuwa unamtegemea tu mwanaume, yani ulikuwa unamtegemea tu mwanaume katika mahusiano yako huko nyuma, au na wewe mwanamume ulikuwa unategemea tu mwanamke katika mahusiano yako ya huko nyuma, basi hii pia karma inaweza ikakufuata katika mahusiano yako ambayo unahisi ni sahihi au ndoa yako ambayo unahisi ni sahihi, mtu akawa anakutegemea wewe kwa kila kitu. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya karma ambayo inaweza ikatokea katika mahusiano yako au katika ndoa yako. Nikumbushe pia kama unahitaji ushauri au video za kuweza kufanya faragha utalipia shilingi 10,000, na pia kama unafanya faragha kwa mwenza wako basi hakikisha unapata kilainishi ambacho nakiuza kwa shilingi 25,000. Ni cheki WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Lakini kama upo nje ya Tanzania anza na jumlisha 255 713 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante na karibu.